Kuna baadhi ya watumishi wanatumia maandiko kwa ajili ya kujitengenezea kipato chao wao wenyewe. Kuna wakati ambao watumishi wanaacha kufanya lile kusudi walilopaswa kulifanya na kufanya kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Wanatumia maandiko isivyokuwa sahihi. Wanabadilisha maana ya maandiko kwa ajili ya kujitengenezea wao kipato. Kuna wakati mwingine wanawaambia waumini wao kwamba Ayubu alibarikiwa kwa sababu alitoa, Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu alitoa, Yakobo alibarikiwa kwa sababu alitoa. Lakini wanashindwa kukupa picha halisi ya Ibrahim, wanashindwa kukupa picha halisi ya Yakobo, wanashindwa kukupa picha halisi ya Ayubu. Hawa watu ambao walikuwa wameandikwa katika Biblia walikuwa ni watu matajiri sana, lakini kitu walichokuwa wanatoa ama vile walivyokuwa wanavitoa, walikuwa wanavitoa vitu kidogo sana. Yaani walikuwa na vitu vingi sana, ila walivyokuwa wakivitoa ni vidogo sana. Sasa kwa mfano, wewe una mtaji wa shilingi 10,000. Anakuja mtumishi anakuambia utoe hiyo 10,000, na wewe unatoa shilingi hiyo 10,000. Kesho una uhitaji wa kwenda kujumua mzigo kwa ile ile hela yako. Je, utaweza kununua? Hautaweza kununua kwa sababu hauna pesa ya kununulia. Kwa hiyo kama una shilingi 10,000, inabidi utoe sehemu ya hiyo 10,000 ambayo ni ndogo, ni sadaka, lakini inayobaki ni kwa ajili yako wewe ili kuendeleza biashara yako. Hapo ndio utakuwa kiuchumi na utainuka. Lakini kama utakuwa unatoa zaidi ya kile ulichokuwa nacho, sahau kuhusu mafanikio. Kuna wakati mwingine watumishi wanawaambia waumini wao, unaweza ukakopa ili uweze kumtolea Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku unaingia katika madeni, na hayo madeni unashindwa kulipa. Ni kwa sababu uelevu ametumia akili zako. Wewe mjinga umeshindwa kuitumia akili yako. Kwa hiyo utaangamia, utateseka kwa sababu ya ujinga wako. Kuanzia leo, kuwa makini na mafundisho wanayokufundisha watumishi wako. Kuwa makini na mafundisho wanayokufunza walimu wako. Ukizubaa inakula kwako.